Siku moja baada ya ajali ya basi ya kugongana na lori la mafuta na kusababisha vifo vya watu 12 papo hapo na kujeruhi wengine 18 mkoani Singida, baadhi ya wananchi wameliomba jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kuangalia upya mikakati yake ya kudhibiti tatizo la ajali hapa nchini. Ajali hiyo imetokea jana Jumanne majira ya saa 1:30 usiku katika eneo la Kizonzo Shelui, wilaya Iramba, barabara kuu ya Singida Mwanza, na kulihusisha basi la kampuni ya Takshbir lenye nambari za usajili T 230 BRJ aina ya Scania lililokuwa likitokea Dar es Salaam kwenda huko mkoani Geita. Dereva wa basi hilo alitaka kuipita gari nyingine mbele yake kabla ya kugongana na lori la mafuta ambalo lilichana vibaya upande wa kulia wa abiria kisha kwenda kusimama zaidi ya mita 300 kutoka eneo la tukio. Taarifa kamili na shuhuda wetu Emmanuel Michael.
Wakati tumewacha maaskari nyuma na giza likawa sasa limeingia, mwendo wa dereva ulibadilika ghafla, yaani akawa anaendesha mwendo mkali sana.
Ni simulizi kutoka kwa majeruhi wa ajali ya basi Roda Mbata aliyelazwa katika hospitali ya wilaya ya Iramba na wenzake 12 baada ya wengine watano kulazimika kupelekwa Bugando Mwanza kwa matibabu zaidi.
Mume wangu ndo akasema, mbona mwendo wa dereva umebadilika hivi? Wakati tunavuka mlima Sakenke akawa ana overtake magari sana. Baadaye nikamwambia tumwambie tu Mungu atutetee atusaidie.
Kamanda wa polisi mkoa wa Singida ACP Tobias Sedeka anasema kabla ya kupata ajali ya kugongana na lori na kusababisha vifo na majeruhi hao, dereva wa basi hilo alikwisha onywa juu ya mwendo kasi.
Dereva wa basi ndio wana makosa. Hata hivyo alishapigwa faini eneo la Singida na Sumatra kwa mwendo huo wa kasi.
Hata hivyo, wadau wanasema badala ya kuendelea kutegemea tochi za mwendo kasi na kutoza faini madereva, ni vyema askari wa usalama barabarani wakabuni mbinu nyingine ya kudhibiti ajali.
Watu wanapoteza maisha yao, inakuwa mambo yanakuwa ni mengi, kwa sababu trafiki wanafanya kazi mchana peke yake. Mimi naona pia wafanya kazi na usiku, kwa sababu madereva usiku ndio wanakimbia sana, wanajua kwamba muda huu matrafiki hawapo, wao wanazidisha mwendo.
Vyombo vya usafiri wa hasa wa abiria, usafiri wa mchana, usiku watu wapumzike. Mwenyezi Mungu aliumba masaa ya mchana ya kazi, masaa ya usiku ya kupumzika.
Warudishe ule utaratibu wa maaskari kusindikiza magari, maana ule utaratibu ulikuwa unawasaidia sana abiria kuwa salama.
Dereva wa basi Charles Kayene aliyetoroka baada ya ajali kutokea amejisalimisha katika kituo kidogo cha polisi Shelui Iramba na anatarajiwa kupandishwa kizimbani wakati wowote kujibu shtaka la uzembe, kuendesha gari kwa mwendo kasi na kusababisha ajali iliyoua na kujeruhi abiria. Kwa upande mwingine, miili ya watu 12 waliokufa katika ajali hiyo ya basi na kukosa nafasi hospitali ya wilaya ya Iramba imelazimika kusafirishwa kupelekwa hospitali ya mkoa wa Singida kwa ajili ya kuhifadhiwa ili kusubiri kutambuliwa na kuchukuliwa na ndugu kwa ajili ya mazishi. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.